Ni fainali ya Ndondo Cup 2023 na kwenda kuwakutanisha wataalam kabisa. Hawa ni Kibangu Rangers dhidi ya Madenge FC. Ikiwa Madenge ndo bingwa mtetezi, mwaka jana alikuwa bingwa yeye na amefanikiwa kuingia tena fainali. Hapa niko Magomeni Makuti, huu ni mtaa wa Vidaleki, wenyewe wako hapa. Hawa ni mashabiki na wadau wa Madenge FC wanakuja kuliamsha hapa kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Mnasema mmefanyaje?
Hatujarogwa baba.
Acha bana.
Tumezaliwa miezi 9. Hatujatolewa miezi 7 kama watoto njiti.
Unaitwa nani?
Naitwa Kado Baba Shishi au babake na Samili.
Mapema sana umeamsha popo.
Mapema sana kama vilitoa, tumetoka kule na tumekuja huku ndio vile vile hatujarogwa.
Sasa Kibangu anachomoa leo?
Kibangu chomoa ni uongo, sisi ni mabingwa wakubwa. Yaani leo diliwale. Yaani mchele umepikwa na pishori, kila kitu. Hatujarogwa.
Kwa nini unasema kwamba Kibangu hatoboi, kwamba nyewe Madenge mnakwenda kutoa ubingwa kwa maana ya kutetea? Tunafahamu ni mabingwa watetezi.
Yaani bora finali tungekutana na Sinza Star. Maana yake tungesema wangejirekebisha kwa matatizo ya mwaka jana. Lakini tumekutana na wale Kibangu ni watoto wadogo sana. Yaani sisi tayari tunawabangua.
Mbona mnajiamini sana?
Au hakika mimi siongei sana.
Sababu kila mechi finali. Kila mechi finali na maana tunajiamini kila upande.
Kila upande.
Yaani mvua yenyewe imeonyesha majibu.
Mvua imenyesha leo?
Imenyesha kidogo. Upendo ile. Yaani ile tumeonyesha kuwa ile hatuna baya.
Leo show kali.
Kama kawaida, ndombolo ile ile yani.
Mnachezesha.
Sana tu. Mwanzo mwisho.
Unajiamini sana, una wachezaji gani ambao unajiamini unajua kabisa ukiingia pale Kibangu mapema wamelala? Una?
Nadani Magubila. Na shisha. Nina sigara kali.
Haya.
Acha bwana alale.
Hii leo diliwale au Kibangu wameakanyaga. Wamekuja kucheza mtaa ambao wasicheze na mama zao. Kwanza naelewa maana diliwale.
Sijui.
Ujue. Unajua kama sikukuu. Umeona mvua imenyesha? Sio tumeelewa. Maana yake mvua imenyesha ujue. Kinachotokea nje na ndani.
Hivi naomba nikuulize. Hivi ushawahi katika timu ukaona kuna wanakamati wa kike na wa kiume?
Acha bwana, kwa kwani ipo hapa Madenge?
Hii hapa ya kwanza.
Mambo vipi?
Mambo poa dada.
Umependeza shege yangu.
Shinda wewe, naongea hapa. Dada wa Madenge FC. Mnasemaje? Au Kibangu, yani leo sehemu ya kuchomeka labda wachomeke panga. Ila kwenye Playboy tunatoboa Madenge. Na wachezaji wangu wakali, alafu nawaamini.
Kama kina nani?
Nikutajie?
Tajie.
Na mwanangu Kasim Mayele, na mwanangu Selebwenzi, na mwanangu Andasoni, na mwanangu Pogba, na mwanangu Nguya, na mwanangu Gundogani, na kipa wangu Makonga.
Mapema tu umemaliza. Bwana, vibe naona ni kubwa sana. Wana Madenge mmeamua.
Ndio tumeamua kweli kweli yani. Tunataka kombe lije Magomeni Makuti. Kombe lazima lije. Kila mechi ni finali, kombe linakuja lazima. Tumetengeneza sawa.
Kama mataka wachezaji wako hapo kambini, nendeni.
Haina shida. Sawa, kwa nini mnajiamini sana hivyo?
Tunajiamini kwa sababu tuna timu nzuri. Timu nzuri tunayo, ndio maana tunajiamini na imani kombe litakuja. Yes.
Wazee wa Vidaleki.
Ndio.
Kiongozi kwema.
Hapa kwema ndugu yangu.
Hapa wazee wa Vidaleki 118. Hii inamaanisha nini mama?
Ushindi nje na ndani, ushindi nje.
Madenge FC.
Ushindi nje na ndani. Makuti ndio pazaliwa mpira, Kiboko Msheri ndani Makuti ndio zao la mpira yani. Watu wanajua. Dar es Salaam Makuti ni chimbuko la mpira. Hamna sijua. Kwa hiyo ushindi nje na ndani. Kombe letu mapema.
Niambie kuhusiana na fainali ya leo, kwa nini unasema kwamba kombe lenu mapema? Sawa, mabingwa watetezi.
Kwa sababu baba keko unasumbua, sio wale yani. Kauzu wakisio watu wadogo ni kama wameingia kwenye kombe. Ni wadogo sio wazoefu. Kwa ni kombe letu hakika 100%. Ni uhakika. Sawa.
Kibangu kafanyaje? Kibangu kaambiwaje?
Huu ndo mtaa Kibangu kaambiwa asije kucheza ataenda jela mtaa huu. Mtaa wa Madenge huu asije kucheza. Yaani asiende kucheza kinesi ajue anakufa. Ajue kupoteza kinesi.
Kwa mnamna kama ngapi hivi mnamnywa?
Madenge nani Kibangu? Kibangu sisi tunambangua tatu tu.
Tatu.
Tunambangua tatu tu.
Bwana wewe ngapi? Hebu njoo kwa hapa. Wewe unataka kama ngapi? Njoo mwetu wanakuamini sana wanao hapa. Wazee wa Vidaleki.
Ituku bei.
Kaxkoba Vidaleki mauzo kinda ponda Kilomba. Ino 118. Leo tunajiua vitu, tunaliua jitu. Ubishi kwa mama zao, kinda ponda Kilomba. Ino 118. Yaani ushindi wangu. Hatuchezagi na watu wadogo. Yaani ushindi. Bei.
Kama bei. Ubishi kama mazao. Kinda ponda Kilomba, ino Somanga, ino Vidalek, ino 100. Bei. 100, 118. 118. Bei bei. Mama, wataita, watasema 100, 118. 118 watasema namba. Hatunaga ubishi. 110 bei kama bei. Ino 118 ndio zetu. Kilomba na Kindaga. Ubishi kwa mama zao sote ubishi. Kila mechi finali sisi tuna kinda ponda Kilomba ino 118. Bei wa Kai, Mkai Abdaleki 118. Pablo! Kipindi cha kwanza ni ulie mtu, haipingwi.
Wamemaliza kazi na yule ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kukipiga sana siku ya leo dhidi ya Kibangu Rangers. Huyo ni Mashaka Pogba. Namuona mtaalamu jana alisema kwamba pa pa pa. Wani star, anasema star ulindwe, tumekutana tena, mambo vipi?
Kama kawa inakuwa shwari.
Anasema star alindwe. Unalindwa star.
Vipi?
Uko vizuri?
Kama kawa.
Kufikia muda huu hali ikoje huko kambini?
Huku fresh tu siku kutokana hatuna temper wala pressure ya mchezo. Kwa sababu sisi tuna finali ya pili, kwa hiyo tunachukulia kawaida. Wao ndio wanawaza, si hatuwazi. Sisi tunacheza mpira.
Hamwazi.
Hamna maneno kama nilivyokuambia jana, hataki maneno mengi, tutaona pale.
Unaambia nini wana Madenge hapa mapema sana wanakiamsha kuhakikisha kwamba wanawapa support wachezaji kuhakikisha leo mnashinda?
Kwanza si mashabiki wetu ni watu wa kujitoa, watu sio watu wa kukata tamaa. Kwa hiyo tunaahidi kwamba kama mwaka jana tulivyoahidi kwamba sisi wao walisema kombe atalipeleka kwa mama. Sisi hatupeleki kombe kwa mama, kombe linakuja maskani pale.
Mnamsha nalo popo.
Tunamsha na popo. Kombe linakuja Madenge maskani. Hatulipeleki kokote.
Pogba.
Yeah.
Umeamua. Inakuaje?
Fresh fresh kabisa yani.
Uko vizuri sana. Bwana naona yani oya oya kwenye simu hapa leo mnapitia pitia kitu gani hapo kama mnaangalia mambo fulani hivi?
Na hamna, tunajiandaa, tuna mazingira ya game nini, Mungu akibless mechi itakuwa ya kwetu.
Lakini wewe unaitizamaje huo mchezo ukikutana na Kibangu Rangers?
Mechi itakuwa nzuri kwa sababu upande wote tutakuwa tumejiandaa na ukizingatia sie mabingwa watetezi. Kwa tuko kwa ajili ya kulitetea kombe letu. Kwa hiyo na tunawaahidi mashabiki kwamba Mungu akijalia kombe linakuja maskani hapa Madenge.
Kitu ambacho mnahamasishana na wachezaji wenzako ni kipi kuhakikisha mnakwenda kutoa kombe hilo na kulitetea?
Kikubwa ni kupambana tu ndani ya uwanja na nje ya uwanja, ukizingatia viongozi washafanya mambo yao, washapambana wanavyoweza. Kwa hiyo sisi ni sisi tu wachezaji kuweza kujipambania ndani ya uwanja na kuipa timu matokeo.
Kila la heri.
Nashukuru sana.
Bwana, ni bahati iliyoje. Tulikuwa tunazungumza hapa na mashabiki lakini pia wadau wa Madenge FC ikiwa ni mabingwa watetezi wa Ndondo Cup na mwaka huu wametinga fainali, wanakwenda kukutana na Kibangu Rangers. Tumekutana na wachezaji wawili hapa, wamezungumza maandalizi yao huko. Najua hapa ni mtaani kwao, kwa hiyo sio mbali na kambini. Najua mtu anaweza katoka kidogo alafu baadaye unatoka kama hivi dukani kidogo, baadaye unarudi tena kambini na maisha yanaendelea. Lakini tunakwenda kuishuhudia fainali, itakuwa ni saa 9 alasiri katika dimba la Kinesi Ubungo Shekilango. Mimi naitwa Jenny Gishai na mwenzangu kwenye kamera ni Bruno Kalolera akiwa sambamba kabisa na Wilvin Trends kuhakikisha Mpenja TV leo kwenye Ndondo Cup tunakuletea kila ambacho kitaendelea kabla na baada ya fainali hii ya Ndondo Cup 2023. Kumbuka Tosh Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Indonesia na Thailand, wanatupiga tafu ya kibabe. Mpenja TV popote ambapo unatuona, basi mambo yanakuwa ni bulbul.